Nimepata mke mwema eh?
Wewe unajua kama umpata mke mwema.
Najua mimi nimempataje mke wangu.
Eh?
Mimi nakwambia ili mradi umesema mke mwema sio kama umpate kanisani wala msikitini wala kwenye madango sehemu yoyote ile. Basi sasa mimi nimepata mke mwema.
Basi oa akapata mke mwema.
Ndio naoa.
Wewe tule ubwabwa.
Hamna shida, hamna shida.
Kufika nyumbani shemeji, weka ugali mambo yanaenda.
Hamna shida, hamna shida. Uje upige cha pilau. Zubeda mke wangu. Unayemwona mbele yako hapa ni rafiki yangu. Kwa tunafanya shughuli zetu wote za porini huko. Nikamwelezea swala la kutaka kuoa. Akasema acha niende na mimi nikamuone huyo shemeji yangu. Kwa hiyo amekuja kukuona.
Sawa, karibu sana shemeji.
Asante sana shemeji.
Jisikie kama upo nyumbani kwako. Kuwa na amani. Karibu sana.
Asante sana shemeji yangu. Mimi naitwa Alex Chata. Ni maarufu sana katika kazi zetu kwa kweli. Naza mwenyewe anajua huyo. Ehe. Alivyonizungumzia hilo swala basi nikamwambia ni vizuri na ni jambo la heri. Nikaona ni vyema nije kukufahamu shemeji yangu, nije nikuone, niweze kukufahamu. Unajua jambo la ndoa ni jambo zuri sana. Watu wanasema kwamba wawili wanapopendana adui hana nafasi.
Kweli kabisa.
Sawa eh?
Kweli.
Kwa hiyo mimi nawatakia heri na baraka katika hilo.
Nashukuru shemeji. Ndio hivyo kama alivyokuambia rafiki yako. Mungu akijalia inshallah. Ndoa itapita.
Si Mungu mwenyewe ataleta neema zake. Gogo gogo.
Gogo gogo.
Safi, vizuri sana. Mmefanya kitu kizuri sana.
Basi. Karibuni wazazi wangu.
Asante sana tumeshakaribia.
Asante.
Asante sana. Sisi tumeitikia wito. Tumepata taarifa zako. Tukaona si vyema. Twende tukamsikilize maana huyu baba yetu
sana.
Lakini kabla hatujaendelea na wito, tunaomba maji ya kunywa manake safari ndefu.
Umechoka sana baba.
Nimechoka sana, safari ndefu bwana.
Pole sana.
Uzee tena, unaona miguu imekufa hii.
Pole sana baba.
Ni mamako nilikuwa namkokota kokota.
Mbali kule mwanangu.
Ni kweli. Zubeda. Zubeda.
Abe.
Njoo na maji ya kunywa, kuna wageni.
Haya.
Baba umejitahidi. Nimezaa simba.
Naam.
Hii mngetujengea sisi kijijini, tungelala na bundi.
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Tunakuombea dua. Sawa. Tunakuombea dua baba. Asante sana.
Mungu atujalie. Zubeda. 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 Ni kitu gani kilichokusibu mpaka ukavunja glasi na kukimbilia ndani?
Kigobora mume wangu. Wale wazee waliokuwa pale ndani ndio wale ambao nilikwambia kuwa nilikuwa nafanya kazi huko kwao, na ndio yule baba ambaye alikuwa anataka kunibaka. Mimi nafanya kazi nyumbani kwake.
Pole sana Zubeda. Sasa wale wazee unaowaona pale, yule ndo babangu na yule ndo mamangu. Yeah.
Kigobora?
Naam baba.
Yule binti alotaka kutuletea maji ya kunywa ni nani yako?
Baba, yule binti ndio binti ambaye niliwaitia nataka kumuoa.
Eh? Unamuoa wewe, anamuoa baba yako.
Ni mimi nataka kumuoa, sio baba. Kwani kulikoni?
Kwa hiyo unataka uniambie, unataka uchangie mke mmoja na baba yako?
Mke mmoja na baba? Kwa nini mama unaongea hivyo?
Huyu binti alikuwa anafanya kazi kwangu. Na siku moja niliwahi kuwafumania kitandani. Na huyu mzee, acha niseme. Huyu binti huyu aliwahi kufanya kazi kwangu na niliwahi kumkuta kitanda kimoja na baba yako. Sasa kama uko tayari kuchangia mke mmoja na baba yako, ruksa, muoe.
Hapana mama. Usiseme hivyo. Baba, anachokiongea mama ni kweli?
Ah, mwanangu, maneno anasema mama yako sio kweli. Yule binti kweli alikuwa anafanya kazi nyumbani kwetu, lakini kwa hayo wala hata yule binti mimi simjui.
We, ishie hapo hapo. Msinifanye mtoto mdogo. Na kama mna njama na huyu mtoto wako Kigobora ili mnizunguke mimi hapa, mmenoa. Na huyu binti kuanzia sasa simtaki humu ndani wala sitaki kumuoa. Kigobora, wewe kama umekaa tumboni kwangu miezi 9, kama mimi ni mama yako, naomba huyu binti humu ndani aondoke, ang'oke humu ndani, na mimi hapa siondoki hapa ndani. Huyu mwana Fezuli huyu nisimuone humu ndani.
Umefika mbali.
Mbali wapi? Kigobora, wewe kama umekaa tumboni kwangu miezi 9, kama mimi ni mama yako, naomba huyu binti humu ndani aondoke, ang'oke humu ndani, na mimi hapa siondoki hapa ndani. Huyu mwana Fezuli huyu nisimuone humu ndani.
Haya mama, mimi nimekuelewa.
Ah, Juma. Vipi Kigobora?
Safi bwana.
Kwema kabisa huko?
Kwema, lakini sio sana.
Kulikoni?
Yule binti kutaka kumuoa, mamangu amekataa kabisa nisimuoe.
Ah. Sasa tatizo nini mpaka inakuwa hivyo?
Ni mambo tu ya kifamilia.
Kigobora. Hata mimi rafiki yako karibu unanificha. Kama kuna tatizo nieleze mimi kukusaidia kuliko kunyamaza kimya, eh? Hebu niambie tatizo nini bwana Kigobora?
Mapema sana. Subiri nipambane nalo, likinishinda basi nitakwambia.
Basi sawa.
Hapa kwenyewe ninapokuambia naelekea hapo kwa mjomba.
Ah, kwa mjomba wako umeendesha? Ah. Basi sawa, itakapokuwa utanijulisha.
Haya.
Sawa eh?